Atakuwa Mheshimiwa Lucy Simon Magereli. Swali fupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Siku ya Jumatatu tarehe 4 mwezi wa pili, Naibu Waziri wa Mambo ya Nje wakati wa majumuisho ya taarifa za Kamati ya Kudumu ya Miundombinu na Viwanda na Biashara alitoa kauli ndani ya bunge lako iliyomaanisha kusema serikali imejizatiti kukuza mitaji yake yenyewe ili kuacha kutegemea mitaji ya uwekezaji na misaada kutoka nje, akimaanisha kusema kwamba wawekezaji, na alitamka akisema wawekezaji wengi ni wezi na wana mikataba ya kinyonyaji. Je, huo ndio msimamo wa serikali kuhusu wafadhili na wawekezaji wa nchi hii?
Najaribu kulipima hilo swali kwa sababu sina hakika kama naibu waziri wa mambo ya nje alisema hivyo. Maana ni swali ambalo linahitaji reference. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lucy mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba sina uhakika kama naibu waziri wetu aliwahi kutoa kauli hiyo, kwa sababu huo sio msimamo wa serikali. Msimamo wa serikali ni kukaribisha wawekezaji kuwekeza kwenye sekta zote za kibiashara, na tunatoa fursa hiyo kwa mwekezaji yoyote wa ndani mwenye uwezo na wale wa nje wanakaribishwa. Serikali tumefanya kazi kubwa ya kujenga mazingira ya uwekezaji mzuri hapa nchini. Tuna ardhi ya kutosha na tumetoa maelekezo katika halmashauri zote kutenga ardhi kwa ajili ya kufungua milango ya wawekezaji wanaotaka kuwekeza kwenye sekta ya ardhi. Lakini pia tuna madini, tuna sekta nyingi ambazo kila mmoja anataka kuwekeza ana uhuru wa kufanya hivyo. Serikali jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza mifumo rahisi ya kumwezesha mwekezaji kuwekeza biashara yake na kufanya biashara yake katika mazingira rahisi. Lakini pia serikali inajitahidi kukutana na wawekezaji wakati wote, kuzungumza nao ili kusikia changamoto ambazo zinawakabili kwenye uwekezaji wao. Na ndio kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameendelea kutoa wito wa ujenzi wa uchumi wa Tanzania kupitia viwanda, na sehemu kubwa ya viwanda vinakaribisha wawekezaji ili waweze kuwekeza. Kwa nataka nitoe nafasi hii kutoa wito kwa wawekezaji wote nchini na wale wa nje kuja Tanzania kuja kuwekeza. Sekta za uwekezaji ziko nyingi, serikali inajenga miundombinu, tumejenga barabara nzuri za kufanya biashara zao, tunaendelea kuboresha reli, tunaendelea kuboresha shirika la ndege. Malengo yetu, na lakini pia tunaboresha usafiri wa majini. Malengo yetu ni kumwezesha mwekezaji huyu, mfanyabiashara huyu kufanya biashara yake katika mazingira rahisi. Kwa hiyo huo ndio msimamo wa serikali wa kuhamasisha uwekezaji, na kwamba tutawalinda wawekezaji wale wanaojenga viwanda vya ndani, na tutalinda viwanda vya ndani ili viweze kufanya biashara yake vizuri zaidi. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.